Kutokana na kufanana kabisa kwa maeneo ya eneo la wilaya ya Longido iliyopo mkoani Arusha na eneo hili la wilaya ya Kiteto ambayo inapatikana mkoani Manyara, wakazi wa wilaya ya Longido wanafika hapa katika kijiji hiki cha Engang'ungare katika wilaya hii ya Kiteto mkoani Manyara. Lengo ni moja tu, ni kujifunza ni kwa namna gani wakazi wa eneo hili la wilaya hii ya Kiteto wameweza kuitatua migogoro ambayo imekuwa ikiibuka mara kwa mara katika shughuli zao za kila siku.
Ndugu zangu wa Longido wana nafasi nzuri ya kuja kujifunza hapa, na wakienda kufanya mikakati tuliyofanya kubainisha eneo la mifugo na eneo la kilimo, itawarahisishia namna ya kutunza amani.
Nadhani watu wa Longido kwa kuwa nao ni wafugaji kama sisi, lazima watakuwa na chochote walichookota kwetu na watakwenda kufuata taratibu hizo.
Ni takriban kilomita 500 kutoka wilaya ya Longido mkoani Arusha. Baadhi ya wakazi wa wilaya hii ya Longido wakiongozwa na baadhi ya madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Longido wanafika hapa.
2009 tumepoteza mifugo wengi, 2017 tumepoteza mifugo wengi, na hata mwaka huu tumepoteza mifugo wengi. Kwa hiyo hilo, baada ya halmashauri ya Longido kukaa na kutafakari kwa kina, wameona kwamba sasa watafute suluhisho la kudumu. Wenzetu wako hapa ni wafugaji wa asili kama walivyo wa Longido. Wameweza kuweka maeneo yao katika mpango matumizi bora ya ardhi kwa kutengeneza umoja wa vijiji vyao vya wafugaji.
Faida itakuwa kubwa mno. Kwanza kule Longido kuna wanyamapori wengi sana, kuna misitu ambaye hajalindwa vizuri kwa sababu hakuna mfumo mzuri. So naona kama hii nafasi nzuri ya wanalongido kuweza kulinda rasilimali yao vizuri na kuweza kupata faida ambayo pia itakuja kuchangia uchumi wa Lake Natron.
Lakini itafikia mahali watajua namna ya kutumia ile ardhi yao kulingana na idadi ya mifugo. Wataendelea kuwa wafugaji wa kudumu kuliko sisi ambao hatujaweka mpango huo, ambao tunahama mara tunakwenda wapi. Leo sasa mifugo yetu huko Kenya utakuta nyingine na nyingine zimekufa, kwa sababu jambo hili kama ingekuwa tumefanya mapema ingekuwa hakuna shida.
Kwa Longido hii itakuwa na impact kubwa sana. Tuna kazi ya kwenda kufanya kusaidia jamii ya Longido na wenyewe waweze kujikita vizuri, kuwa na maeneo sahihi kwa ajili ya kulisha mifugo yao, kwa sababu wanaathirika sana, especially kipindi cha kiangazi, kwa sababu tuangalie ardhi yetu kule, mvua zake ni chache sana.
Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji hiki cha Engang'wengare ndani ya wilaya hii ya Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.